Ni Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 10 2021. Karibu sana katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini anayerusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga. Moja kwa moja nianze na usomaji wa magazeti ya leo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Ndalichako aeleza matumizi bilioni 65 za IMF. Habari unaweza kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini Samia awataka wanawake nchini kutotumika kisiasa, ukurasa wa 2. Polisi Interpol wanasa watuhumiwa 53, ukurasa wa 3. DAWASA yasema hakuna mgao wa maji da, ukurasa wa 2. Ndayishimiye yasema Tanzania si rafiki ni ndugu, ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi apongeza utulivu Burundi, ukurasa wa 2 pia katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa anasema giza nene mradi stendi ya Mwenge, ukurasa wa 2. Ndugai aonya wabunge kuitwa mazuzu, lakini Samia apata dawa ya ukatili. Habari zote zipo katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wa 3 na wa 2. Nimeweka katika gazeti Mwananchi Tanzania na habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema sababu kuzuiwa kumuona Mbowe, lakini Spika Ndugai ang'aka wabunge kuitwa mazuzu. Uamuzi wa Jaji Siyani hatua kwa hatua, lakini wahofia mikopo chechefu kuwa taasisi za fedha. Samia atwisha zigo wanawake, awataka wajitathmini kama wamefikia malengo yao, lakini eleza changamoto zinazowakabili kiuchumi na kisiasa. Jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania kwa kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Niame katika gazeti Mzalendo na habari kubwa inasema 53 mbaroni kwa tuhuma za wizi wa magari, silaha haramu, ukurasa wa 3. Lakini mazingira ya biashara nchini yampaisha bilionea Dangote. Raisi asema aonya vikali ukatili dhidi ya wanawake, ataka ukomeshwe, ukurasa wa 2. Undani wa CCM na historia ya wanawake, habari unaisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 pia. Rais Dr. Mwinyi afurahia Burundi kuwa tulivu, ukurasa wa 2. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na ukipatia nakala hizi basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa, pakua application ya TimesMajira na unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Moja kwa moja nianze na ukurasa wa michezo na burudani katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari kubwa inasema Simba yatamba kuimaliza Galaxy, lakini Geita na Mungo zalazimishwa sare, Twiga Stars yatolewa AFCON. Habari zote unaweza kusoma kwa undani zaidi ukijipatia na gazeti hili la Habari Leo. Nipashe mwanga wa jamii, Yanga Azam FC mechi iliyojaa hesabu bara, lakini Simba Jwaneng kumaliza ubishi, Msimbazi ya tamba inataka ushindi tena na kutoa burudani kwa. Unaweza kusoma kwa undani zaidi ukijipatia nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Mwanasport katakiwa michezo na burudani. It's not over, mnyama anachapa. Gomez amaliza kazi mapema, Kapombe mzuka umepanda. Biashara mambo bado, lakini baraza kiroho safi. Ukurasa wa ndani kabisa unaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele panasema Simba kutinga makundi kwa rekodi na Twiga Stars yaaga kinyonge. Kwa habari kamili unaweza kujipatia nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Gazeti Mzalendo ni gazeti ambalo inatumalizia usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kuu inasema Simba kamili kuingoa Galaxy, lakini Yanga yanoa washambuliaji. Dr. Mpango azikalia koni wizara zilizokacha Shimiwi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mzalendo na utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Mimi ni Jacqueline Martin na rusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga.